Ephesians chapter number 5, verse number 31. Bible says, wacha tuanzie juu kidogo. 21 inasema, submitting to one another out of reverence for Christ. Wives, submit to your own husbands as to the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, his body, and is himself its savior. Now, as the church submits to Christ, so also wives should submit in everything to their husbands. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia maandiko yanaongea kuhusu jinsi ambavyo we have submitted ourselves to Christ. The same structure that it works in the church is the same structure that works in marriage. That means this thing is sacred. Hallelujah. It is the structure that is compared to our relationship between church and Christ. In fact, maandiko yanasema ya kwamba kama vile Yesu anavyoipenda kanisa, hata anaisafisha. Haleluya. Hivyo hivyo ndio inahitajika katika hata ni jamii. In fact, kuna mahali maandiko yanasema ya kwamba an unbelieving husband kama ako na a believing wife, that unbelieving husband will be sanctified by the believing wife. Kumaanisha ya kwamba it's an institution that God has ordained. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The same way Christ sanctifies the church is the same way the husband sanctifies his wife through the words that they speak to them. Bwana Yesu asifiwe. For the purpose of marriage is companionship, procreation, and mutual support in fulfilling God's will. Hallelujah. Those that are in relationship, you should know that you have a purpose of helping one another to fulfill God's will. Bwana Yesu asifiwe. In fact, inahitajika wakati ambapo mzee anazembea, mama anamwambia inuka, ni saa ya kwenda kanisani. Wakati ambapo mama anazembea, huyu mwingine anamwambia inuka, ni wakati wa kwenda kanisani, kwa sababu you are supposed to help one another to fulfill the will of God. Bwana Yesu asifiwe. It is more easier for us to work together. Maandiko yanasema two are better than one. Hallelujah. Because if one falls, the other one will lift the other up. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa wawili, mmoja akianguka, yule mwingine anaweza kumuinua mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Christian marriage is a covenant, a sacred and binding agreement before God. It is an agreement that is even binding before God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitajika kukua katika hali ya kujua ya kwamba jamii zile tunazotoka ni za muhimu hata mbele za Mungu. In fact, kanisa msingi wake ni jamii. Kwa hivyo jamii ni kiungo muhimu katika kanisa. Haleluya. Miaka ya kitambo